Wakenya saa hii si Wakenya wamenikataa, Wakenya wamekataa vitu mingi.
Mm.
So unaona hata juzi Diamond alikuja kuimba hapa walikataa. Zuchu alikuja kuimba siku ya nini pia walikataa. So Wakenya wamekuwa na nini, wamekuwa na mtindo ya wanaenda na wave.
Ehe. Mm.
Ikisemekana we leo si mzuri hapa, wataanza tu eti hashtag nani aende.
Mhm.
Unaona?
Lakini Gaucho, unasema kwamba Wakenya wanakataa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwenye orodha iwapo mwelekezi wangu ataiweka pale kwenye kiwambo orodha ya wale wanabodi ambao mlichaguliwa, mwenyekiti ni Daktari Elvis Meli, sijasikia Wakenya wamemkataa.
Yeah. Yeah.
Anayefuata mwanachama mwingine ni Daktari Chama Nzai, sijasikia amekataliwa.
Yeah.
Alafu huyo Susan uliyemtaja, Susan Wanjiru Kamau, unajua hapa hakuna daktari. Sasa sikujua kama ndio huyu, kule mnamuita daktari, ni mwanachama.
Yeah.
Knight Meza Kaingu ameteuliwa, sijasikia amekataliwa.
Yeah.
Abdalla Ali sijasikia amekataliwa. Calvin Okoth Gaucho ndo umekataliwa, mbona wewe?
Ndio kuna shida. Ukiangalia nini yao si wa Kenya. Ukisema na Wakenya, hiyo imebeba kila mtu.
Naam.
Iko wale wamenisupport.
Mm-hmm. Mm.
So iko Wakenya ambao wana feel ya kwamba ukiangalia ile story wanajaribu kuongea, wanajaribu kusema ya kwamba siku siriki kwa ile demonstration ya Gen Z, wanasema nilikuwa na wapinga
Naam. Wanasema ulishiriki lakini kwa ule mrengo mwingine ulikuwa unapinga.
kwa ile mrengo nyingine. Lakini mimi pia nauliza, iko wakati mimi pia nilianza ma demonstration ya cost of living nikitembea na sufuria na mwiko, au pia walinipinga wakati ile.
Mm. Mm.
Sasa hao pia nikikuwa na baba walipinga ya kwamba tunaharibu amani.
Ukiwa na baba. Mm. Mm.
Sasa hao wakati wale unajua iko watu wengine wameweka ya kwamba hao wakifanya kitu fulani inafaa watu wa join ikuwe sawa, lakini watu wengine wakifanya kitu na hao wanini hawashiriki kwa hiyo kitu, hiyo kitu sio mzuri, sio mzuri.
Mm. Iwe sawa. Mm.
So mimi waliniwekea na mimi siwezi pinga hao kwa sababu hao wakati walikuwa nena, mimi nikikuwa mrengo hii niko na haki kama hao pia.
Kulingana
Wakati nilikuwa natembea na sufuria na mwiko walikuwa nasema sisi tuna ujinga, sufuria na mwiko tunataka kupika nayo town. So
na sasa unavuna sasa matunda yako.
sasa mimi navuna matunda yangu, hasa wao pande ile, wakati hao pia walikuwa navuna, mimi sikulalamika.
Mm. Wanapinga kwa, nimeona sababu mbili kuu kabla tuende Makueni ambazo wanakupingia. Moja, wanasema hujasoma, ulikomea darasa la 6. Ni kweli?
Ni kweli
Uliachia masomo hapo?
niliwachia hapo.
Na sasa hivi pale kwenye bodi labda kuna mambo mengi, matumizi ya mitandao na kadhalika, unafanya vipi?
Sasa mimi nauliza Wakenya.
Naam.
I think first watu wakienda kuvote, na example nataka kukupea wewe, unatoka Coast, si ni kweli?
Naam. Naam.
Tulikuwa na mbunge ambaye alifanya kazi mzuri sana Kisauni, alikuwa anaitwa nani?
Mm.
Karisa Maitha.
Karisa Maitha, naam.
Karisa Maitha aliwacha shule class 3 na yeye aliperform kwa wabunge, aliperform kwa wabunge wale walikuwa wazuri Coast ambao walisoma kumliko.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa, nakumbuka akikufa in 2000 and, alikufa 2003, 2004 kama sikosei. Yeye ndio alitolewa kama mtu ambaye alifanya kazi mzuri sana katika Coast region.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? So
Wakati alikuwa anaingia hospitalini na kwenda kuangalia watu wanafanya kazi vipi na kadhalika, kila mtu alijua ni daktari na hayo ndio masomo yake.
yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo unasema alitoka class 3 kama wewe akaruka akawa daktari.
Daddy. Nani Karisa Maitha?
Karisa Maitha.
Karisa Maitha alikuwa anasema live na hata wewe mwenyewe unajua iko watu wengine zingine watu eti wanatusingi hata Sudi ya kwamba oh, aongeangi kizungu pale ame nini, lakini ukiangalia zile vitu anafanya kwa constituency zake, constituency yake nilikuwa ni Eldoret ama ni nini, wakati nilienda constituency yake na ukompare na constituency zetu ambao natoka huko Nyanza ambayo imebeba malawyers, imebeba madaktari manini.
Mm. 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 Mm.
Bros, hii kitu ni kuserve wananchi, interest ya wananchi.
Mm. Mm.
Kama mimi Gaucho nimeenda pale, sijaenda pale kupeleka udaktari yangu.
Mm.
Iko madaktari wako pale wa kufanya kazi ya udaktari.
Ah.
Hakuna siku watashika watapata mimi niko na ile kitu nimeweka kwa shingo yangu naenda kupima nao mtu wa hewa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni kukaa kwa board kusema saa hii kama vijana wetu juu challenges ambao leo vile nimeenda Mama Lucy kidogo kutembea, nikapata
Mm. Mm. Aya, kabla uingie kwa Mama Lucy, shikilia hapo hapo. Nakuja hapo. Maanake sasa umeanza kazi, umeanza kunieleza vile unavyofanya kazi na sisi tunataka kujua kwanza umeteuliwa vipi. Kwa hivyo
yeah.